Haya ni moja ya maeneo ambayo wewe kama kiongozi wetu mkubwa, ukiwa kama taa yetu, umeendelea kujipambanua kwa kuonesha juhudi kubwa kusimamia miradi. Mkuu wa mkoa, tunayo kila sababu ya kuendelea kuona Mheshimiwa Rais alijua sahihi Mwanza inahitaji mtu kama wewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ni moja ya mfululizo wa mambo ambayo tumekuwa tukiendelea kuyafanya katika halmashauri yetu ya jiji la Mwanza, na wewe ukiwa mmoja wa wasimamizi wakubwa kabisa wa mkoa huu, na tunashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuendelea kututia moyo, kututia shime, lakini pia kwa kuendelea kutuongoza sisi ambao wasaidizi wako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ni moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais alitamani kuyaona yakiwa yanatimia, lakini kwa usimamizi wako sasa tunaenda kuona mabadiliko makubwa sana ndani ya jiji la Mwanza. Hii ni mikakati ambayo ilianzishwa mwanzoni, wengi hawakuamini kama tunaweza tukapata magorofa kwenye jiji letu, wengi hawakuamini kama tunaweza tukapata madarasa ya kutosha, lakini kwa kupitia Mheshimiwa Rais, juhudi zake kubwa na nyinyi wasimamizi wake, tunaona watoto wetu wanaenda kupata suluhisho kubwa ambalo limekuwa ni changamoto kubwa.
Wakati wa Mheshimiwa Lowassa alipokuwa waziri mkuu, yalitoka maelekezo kila diwani ajenge shule ambaye hana eneo kwenye kata lake nje. Usipojenga, kamati ya siasa na mashauri ya wilaya ikasema uchukui fomu. Kwa hiyo nikawa kitimoto kwangu. Tukapata eneo, tukashukuru serikali, chama changu cha Mapinduzi na wadau wote, kwa hiyo tukapata hapa. Nikahangaika, nikatafuta mfadhili akajenga vyoo, nikatafuta halmashauri ya jiji wakanisaidia sana, nikapata vyoo vingine. Nikaongea na ndugu zangu wa magereza, ndio mtu wa kwanza kutumia magereza kujenga maabara hii hapa. Nilimwomba Mheshimiwa Jakaya Kikwete wakati anakuja kufungua jengo la NSS pale kwamba hawa wadau wako wengi lakini wachangia. Akasema unasemaje Kotesha? Nani mkurugenzi, mpe simenti Kotesha. Kwa hiyo Jakaya akanipa simenti. Nikapewa nondo, nikapewa bati, maabara ikaisha pale. Kwa jitihada binafsi nimefanya. Nikavuta maji kwa gharama yangu. Halmashauri ya jiji la Mwanza imenisaidia sana, idara ya uchumi, CMT, watendaji kwa kweli wamenisaidia sana, na viongozi wa serikali wote waliokuwepo, mstahiki meya, naibu na madiwani wote. Kwa hiyo tukajenga shule hapo. Baadaye wakachakachua jina wakaita Tambukareli. Kisiasa ikawa inanimaliza. Nikaongea na katibu mkuu wa wizara, nikaenda Dar es Salaam kwamba na hii ni ya Capri Point. Kwa hiyo ikabadilishwa ikaitwa Capri Point ambayo Kotesha ndio diwani kule Nyamagana.
Makofi.
Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndio historia ya kuitwa Capri Point Sekondari, kwa sababu mjini hatuna eneo tukajenga. Lakini tumehangaika usiku na mchana halmashauri ya jiji kufikisha haya. Lakini pia wakati ule mtoto akitoka shule ya msingi Nyamagana tulikuwa tunamlipia ada ya miezi 6 na tunampa na dawati bure kutoka kwa wafadhili. Kwa hiyo mtoto wakati yangu alikuwa anakuja hapa amekamilika. Fiekeo, jembe, ndoo mpaka sahani ya kula vilikuwa hapa. Nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nilishafanya. Lakini leo hii nafurahi kusema kwamba serikali imetusaidia madarasa hayo unayaona. Nishukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jitihada zako, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuwa karibu na sisi kama ulivyo wewe, mkurugenzi wetu wa jiji, idara ya uchumi, halmashauri ya jiji, lakini chama changu cha Mapinduzi, mstahiki meya hapa, naibu meya na madiwani, kamati ya ulinzi na usalama, kila mtu anatusaidia sana. Hakuna mtu ambaye kwa kweli hayuko karibu na sisi. Niwaombee sana kwa Mungu awape maisha marefu, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kipekee, tangu umekuja mimi nimekuwa kwenye siasa mpaka leo sijaona mkuu wa mkoa aliye karibu na sisi kama wewe. Mungu akubariki sana.
Mwanafunzi wa mkoa wa Mwanza, mwanafunzi wa Kitanzania aingie darasani kwenye chumba kilichokamilika, awe na meza, awe na kiti, aweze kusoma, aweze kufikia ndoto yake. Kwa hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, na mnaona pia shule hii imepata fedha nzuri kwa ajili ya ujenzi mkubwa na kazi kubwa mnaiona hapo. Tumechimba sana kwa sababu tunajenga gorofa. Gorofa lazima liwe na nguvu kubwa ya kubeba majengo yaliyoko juu. Kwa hiyo ninyi katika nchi hii mtakuwa miongoni mwa wanafunzi ambao shule yenu unaweza kukaa juu ya gorofa ukaona ziwa Victoria. Kwa hiyo ni raha tupu, eh? Lakini mna deni moja kubwa la kusoma, kusoma kwa bidii na muwepo shuleni na muhitimu, mmalize masomo yenu, muweze kwenda kwenye vyuo vya juu, vyuo vya ufundi, vyuo mbalimbali kiwemo vyuo vikuu, na baadaye muweze kuangalia fursa zilizopo, muweze na ninyi kufanya nini kwa sehemu kubwa ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa, tumekuja ni washauri, someni kwa bidii. Urithi wenu mkubwa ambao wazazi wamewapatia na Mungu amekupa kwanza Mungu zawadi ya uhai. Kama Mungu amekupa zawadi ya uhai, piga dua mchana na usiku, mwambie Mungu, nipe nguvu nitimize malengo yaliyoko mbele yangu. Na misahafu inatuambia kuna majira na nyakati ya kila jambo chini ya mbingu. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna.
Kuna kupanda, kuna kuvuna, kuna kupanda mlima, kuna kushuka mlima, kuna kupanda mazao, kuna kuvuna mazao. Kuna wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Kwa hiyo hayo yote Mungu ameyaumba. Pia kuna wakati wa kusoma. Mtu yoyote mwenye bidii kazi yake inatofautiana na mtu ambaye hana bidii. Kazi ya mvivu na mtu mwenye bidii zinatofautiana. Kwa hiyo ninyi wekeni bidii kwenye masomo yenu. Tunaelewana? Ndio. Mkipewa homework, kazi za kufanya, fanyeni nyumbani, rudisheni madaftari, karatasi mlizopewa kwa wakati.
Kibinafsi mimi kweli nafurahi kweli kutoka moyoni. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutupa hela kwa ajili ya kujengea madarasa yetu, tena ni magorofa isitoshe. Binafsi napenda hata kumshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wote pamoja na kabineti yake walioshirikiana kuja mahali hapa. Kweli nimefurahi kuwaona, asanteni. Na mwahidi Mama Samia Suluhu Hassan kufanya vizuri katika masomo yangu, kupata wani, kwa sababu niko form 6, niko form 4 nitapata wani tena ya 7. Asanteni.